Swali hilo hilo pia angeweza kusema nimetoka mahali fulani pa asili yako, labda ukoo wako. Mbona unajibu majibu mepesi? Lakini pia pengine ungesema nimetoka mbinguni. Nataka kuambia, ukiulizwa maswali kama hujaelewa, akikuuliza mtu yeyote duniani useme una maana gani, lakini kuna swali lile la kwanza ulifanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati tunajibu majibu madogo kuliko hitaji la swali. Sawa jamani? Swali la pili, yanabaki matano. Sio wote. Okay. Nitauliza swali lingine. Unadhani Aginiwe kuna mtu mwingine aliye kama wewe duniani?
Kwa fikira zangu hapana mtu mwingine aliye kama mimi.
Una hakika kwamba hajapata kuishi, hayupo sasa na hatakuwepo baadaye?
Fikira zangu hayupo, hajapata kuishi. Kuhusu wakati ujao sina majibu sahihi.
Mpigieni makofi, amepata kweli kweli, kwa sababu hakuna mtu mwingine duniani aliye kama wewe, hajapata kuishi, hayupo sasa na hatakuwepo. Aliye kama wewe, kama meno yako yalivyo na nywele zako na kucha zako, hayupo. Wewe ni wewe, hakuna mtu mwingine zaidi ya wewe. Mpigie makofi Bwana Yesu. Kwa sababu kwa Mungu hakuna duplication, hakuna photocopy. Wewe ni original, sema mimi ni original. Swali la nne. Ulikuwa wapi kabla hujakuweko tumboni kwa mama yako? Ulikuwa wapi kabla kuweko tumboni kwa mama yako? Aginiwe Mahenge.
Sipajui.
Mpigieni makofi. Jibu lake ni mawili. Amejibu moja. Moja, hujui kwa sababu hukuwepo. Lakini kufuata maandiko matakatifu, tuko kwa Mungu hata kabla hatujatungwa tumboni kwa mama zetu. Si mnanielewa jamani? Tuko kwa Mungu katika muumbaji wetu hata kabla wewe hujatungwa na hujakuweko tumboni kwa mama yako. Mshangilie Bwana kwamba ulikuweko kwa Mungu kabla hujatungwa tumboni kwa mama yako. Je, una akiba ya maisha yako, spare part?
Hapana.
Ndiyo, gari yangu iliisha betri kabisa, ikaanza kunigomea, kwa hiyo nilitoa nikachukua spare part nyingine na kuweka. Tena Bwana Mbaga, nimeweka betri moja, gari yangu nahitaji betri mbili, naomba betri nyingine unitafutie baadaye. Kifaa kikiharibika cha baiskeli au gari au nini, tunanunua kingine kuweka mahali pale, sio? Maisha ulionayo hayana akiba, ni hayo hayo. Jamani, tukuti mubanjirenge. Yaani tumia vizuri, yaani usicheze hovyo na maisha. Ni hayo hayo, hakuna mengine. Yesu Kristo apewe sifa. Lakini ukiuzwa sokoni una bei gani?
Sina thamani ya kidunia ya sokoni.
Mpigieni makofi. Mbona nimesikia baadhi yenu watu wanauzwa kwa bei rahisi sana, labda chips na mayai. Nyie unauza thamani yako kwa njaa ya siku moja tu kama Esau. Ninyi wa Kristo ninyi, thamani ya mtu ni kubwa sana.
Swali la saba. Unafanana na nani? Na mama yako na baba yako?
Mimi nafanana na mama.
Akina mama vigelegele. Mwanamume mmoja, na nadhani sasa yuko jimbo la hili, akasema mimi baba mtoto wa baba. Nikasema mwongo, wewe ni mtoto wa mama. Imeandikwa mwanadamu aliyezaliwa na. Makofi kwa Bwana Yesu. Simama. Hii ilikuwa A, B. Kwa hiyo una DNA, vinasaba, wanaita vinasaba. Una vinasaba vya baba na vya mama, sio? Yaani sio huyu tu, na wewe pia unavyoonekana. Kama mama hayupo, baba hayupo, hiyo sio issue, lakini kwa sababu umezaliwa tofauti na Yesu, Yesu ndo ana vinasaba vya duniani na vya mbinguni, sawa? Lakini unadhani pumzi ulionayo umechangiwa na baba na mama yako?
Hapana.
Imetoka wapi?
Mungu ndiye mtoaji wa pumzi.
Mpigieni makofi. Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Ilikuwa sehemu ya kwanza ya somo langu. Asante sana. Baadaye tutakutana. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kufanya faragha pamoja nanyi kwa dakika chache katika somo linaloitwa wewe ni mmoja tu kwa Mungu. Sema mimi ni mmoja tu kwa Mungu. Mimi ni mmoja tu kwa Mungu. Ndiyo, nataka kusema wewe ni mtu mmoja tu kwa Mungu. Na jambo ninalotaka kusema na ninyi kama faragha aliyonipa Bwana kusema nanyi ni kusema tunza uhusiano wako kuliko yote unayoyatunza. Uhusiano kwa Kinyakyusa unaitwa uhuliranisi. Je, unaweza kula chakula na adui yako? Ni vigumu sana. Hata ukila utakuwa na tahadhari kidogo, sio? Hata kama ni maji umeweka kwenye meza, unapoenda msalani utalazimika ubebe maji kwa sababu hujui adui yako anawaza nini. Sawa? Kumbuka daima wewe ni mtu mmoja tu. Wewe ni mtu mmoja tu kwa Mungu. Na rai yangu na ombi langu na bembelezo langu kwenu ni kwamba tunzeni uhusiano wenu. Uhusiano wenu mzuri kwa Mungu kuliko yote unayoweza kutunza. Na tunza uhusiano wako na Mungu vizuri, hasa ukiwa peke yako. Kuna watu wakiwa peke yao ndivyo wanavyoweza kufanya vitu vyao peke yao. Msinishangae, siku hizi angalau kuna vyoo vya kulipia, lakini zamani vyoo vya matumizi ya jumla, mnakumbuka vilivyokuwa vinakuwa sawa, vinakuwa vichafu kweli kweli. Hata unashindwa kuelewa kwamba mtu huyu alitoaje uchafu hata kauweka ukutani. Alikuwa mzima ama ni mpungwani? Vijana wa siku hizi hamwezi kuliona hilo, lakini sisi tuliopita pita mbele kidogo, unashangaa kwenye choo kuna uchafu ambao unasema huyu mtu aliwekaje uchafu hapo? Tunzeni uhusiano wenu hata kama uko peke yako chumbani. Tunzeni uhusiano wenu vizuri, uhusiano na Mungu hata kama wazazi wako hawapo. Alitokea kijana mmoja anaitwa Yusufu, Alikuwa mtumishi katika nyumba ya Potifa. Baba yake hayupo, mama yake hayupo, ndugu zake hawapo, lakini amekuwepo katika nyumba ya bosi wake Potifa. Mke wa Potifa kumbe anamtafuta yule kijana, kwa sababu yule kijana Biblia inasema alikuwa handsome. Sema handsome. Wazuri wavulana waitwa handsome, wazuri wasichana wanaitwa nini? Beautiful, sio? Basi Yusufu alikuwa very handsome na alikuwa mzuri kwa namna mbili. Moja, kwa sababu alikuwa Mungu amembariki, na ukibarikiwa na Mungu unakuwa mzuri hata kama sura yako ilikuwa ya namna gani. Lakini pia Biblia inasema aumbiwe kanuni, alikuwa mzuri wa uso. Kwa hiyo ni mama la bwana wake linamtafuta kila siku, linasema lala nami. Kulala mnaelewa namaanisha nini? Sawa jamani? Yule kijana anasema hapana, hapana, hapana. Nimekabidhiwa vitu vyote kwenye nyumba hii, kila kitu kiko chini yangu, lakini kwa habari ya wewe, bwana wangu hajaniruhusu. Yule mwanamke mnakumbuka alivyofanya. Baadaye akafukuza watumishi nyumbani, watumishi wengine akambakiza Yusufu, alafu baadaye akataka kumkamata kwa nguvu. Hata hivyo, tendo gani linafanyika na kwa uzuri, kwa kulazimishana? Huyu mama alichemka kweli. Yusufu, mnakumbuka alichosema? Wasomaji wa Biblia mnaoandika, mlango wa 39 kitabu cha Mwanzo mstari wa 9, anasema sijaruhusiwa kukugusa. Alafu anasema nifanyeje? Naongeza neno, mimi nifanyeje ubaya huu nikamkose Mungu wangu? Bwana Yesu asifiwe. Mvulana fulani nilijiuliza katikati ya semina na wenzake, nadhani sijui alitaka kuwafurahisha wenzake ama alitaka kumaanisha kweli kwamba ndivyo ilivyo. Nikamuuliza, wewe ungefanyeje? Mwanamke amekutafuta mwenyewe, mke wa bosi, ameoga vizuri kuliko ninyi nyote mlioga hapa, ungefanyeje? Lile mvulana nikasema mimi ningeshuka kwenye mifereji yake. Nikamuuliza, unafikiri angeshuka kwenye mifereji Yusufu angepanda cheo kuwa waziri mkuu? Vijana, kwa kuwa mimi ni mchungaji wa vijana, nasema lugha ya kubembeleza, na nashukuru kwamba usharika huu ni usharika sehemu kubwa ni vijana. Kwa hiyo naongea na wewe, mafanikio ya maisha yako mara nyingi tumeyavuruga sisi, wala sio ishu ya mzee wa siku. Mzee wa siku mbinguni, siku hizi anaitwa mzee wa siku kule mbinguni. Ni shida yetu kanisa. Haleluya! Tunza Yusufu. Yusufu alichokisema, anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu na baraka zake na vikapu na shehena ya vikapu alivyonibebeshea Mungu. Ninawasihi kwa neema ya Mungu, msikubali kunyang'anywa baraka zenu kwa sababu ya kuvunja uhusiano pamoja nani? Yoshua mmoja amesema, na nadhani yule kijana alikuwa under 40, alikuwa chini ya miaka 40. Alipoona watu wake anaowaongoza, kila anapowaambia kwamba jamani, tumwabudu Mungu huyu, tumwabudu Mungu huyu, Mungu aliyetutoa Misri, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, Mungu tumfuate huyu. Alipo nasema tunza uhusiano wako, ukae vizuri na Mungu wako. Yoshua aliyepata kuona, labda kwa kuwa hana maiki itasumbua kusoma, lakini naomba nisome Yoshua 24. Jificha kwenye kwaya. Kuna watu wanajificha kwenye kundi la uzee wa kanisa. Ukimpekua kweli unamuona kwenye, lakini ukimpekua kurasa za uhusiano wake na Mungu yuko mbali. Jamani, nasema uongo? Sasa msiwe ninyi tunzeni kuliko chote mnachotunza, tunzeni vizuri uhusiano na Mungu.
Uma sana. Akasema bwana mdogo, mtoto mdogo, wanampa sifa huyu mtoto. Akaanza kumtafuta usiku na mchana. Mchungaji, nakumbuka Sauli lilikuwa na kichaa, lilikuwa na ulemavu fulani, lilikuwa kama na pepo fulani. Kwa hiyo ili kulituliza ni mapepo ya hey, wewe una haki mwanangu, njoo rudi nyumbani. Lakini bado aliendelea kumfuata.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.